Karibuni tena watazamaji wangu kwenye ulimwengu wa siasa. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Mimi hapa kuna kitu huwa kinanisumbua sana, niruhusu nipe kama dakika mbili tu leo niseme au niwaambie initoke. Sometimes wanasemaga bwana, sema ikutoke, au wengine wanaambiwagwa we lia tu ikutoke, si ndio? Hapa Double Updates kwa mfano tu, each and every month huwa tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, 50, 100, wengine wanatuma hata 10, 5, ili tufanikiwe kupata kitu kidogo, tuingie mtaani, tuwasaidie, tuwashikilie wale watoto yatima na watoto walemavu. And I'm telling you, huwa na struggle sana hata kufika 50,000, sometimes 60,000, ili tunapoenda pale tunanunua kama mahindi, maharagwe, sabuni, mafuta ya kupika na nini na hivyo vitu vidogo vidogo. Trust me, mimi wakati nimeanza kuifanya hii kazi ya kusaidia watoto yatima na watoto walemavu, tukishirikiana au na mimi nikishirikiana na nyinyi, nilitembelea hizo shule na nilipata wanahangaika sana. Trust me, mattress moja watoto wanne, sui nini, yani wanapitia muda mgumu sana. Sasa mimi mwenyewe nikaa nasema serikali kama inaweza ikapata hata kama ni 200,000 tu kwa shule jamani, wanaweza wakawa wamewasaidia sana, kwa sababu hii 50 sometimes 60 ambayo wanaenda nayo pale inafanyaga vitu vikubwa mpaka walimu wenyewe wanafurahia, watoto wana enjoy. Kwa mfano kuna project nimemaliza jana na nasubiri tu vitu viwe edited niwawekee sehemu tulifika, vitu tulifanya na nini na mambo kama hayo. But sasa hiyo hata sasa achana nayo. Serikali itakwambia namna ambavyo haina pesa. And the other day William Samoei Ruto akiwa Vihiga, yani kitu ambacho ana contribute, wewe mwenyewe unarudi nyuma kwanza, unasema haya, pause pause kwanza, wewe ni Ruto. Yani ana donate 50 million kwa kanisa. And I'm not saying kudonate pesa kwa kanisa sio mbaya, sio mbaya, but mimi naamini kanisa ina watu ambao kama wakiamua tu kwamba jamani, hata kama ni Jumapili tunatoa kidogo kidogo, they can manage, watengeneze kanisa nzuri sana kwa hela zao wenyewe ambao wametoa. Like kwa mfano, sio kwa ubaya, si tu kama nina wivu na hiyo kanisa, lakini Ruto ametoa wapi 50 million ya kudonate kwa kanisa? 50 million.
Seme Bishop, kwa hiyo ujenzi wako ya nyumba mimi nitakutumia milioni 50 ya kujenga hiyo nini, ndio muendelee namna hiyo na Mungu atawajalia. Na mkikwama hapo mbele munitafute, mimi bado niko area, si ndio? Wana PAG, jameni, mimi nataka niseme asante sana. Nawashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nitahakikisha, Mungu akinisaidia, ya kwamba hii Kenya lazima ibadilike na tuondoe umaskini, tuhakikisha kwamba taifa letu linatoka third world tunaipeleka mahali nchi zingine ziko.
Ndugu zangu, 50 million, una donate 50 million. Na sio kitu eti unaweza ukasema jamani, mimi kwa muda mrefu sijawahi kudonate kwa kanisa. Yaani nimepata nafasi, nimeenda kanisa fulani, nimeona kabisa wana struggle labda hata kujenga kanisa, na nikasema jamani, wacha niingie kwenye account yangu nitoe 50. Nani anaingia kwenye account yake kutoa 50 million? Hata kama wewe ndio mfanyabiashara. Hapa ninao wafanyabiashara wazuri sana ambao wanafanya biashara kubwa kubwa kabisa, wana hela zao. Niambie 50 million wewe mtu mmoja ndugu yangu. Tunaelewa sawa wewe president, lakini 50 million that's a lot of money kwa kanisa. Kanisa, narudia point yangu mimi, mtu asije akanichanganya changanya hapa akaniwekelea kitu ambacho mimi sijamaanisha. Namaanisha hivi, yani ukiona mpaka kanisa ambayo inaweza ikahost Ruto, sikiliza, ukikuta kanisa inaweza ikahost, kwa sababu pia hawaendi kanisa hivi hivi. Hawaendagi kanisa hivi hivi, wanaendaga zile kanisa ambazo zina nafasi zao kwa jamii, zina namba za kutosha. Sasa kwa mfano kama kanisa ina watu 500 au hata basi 1000 kanisa basi na watu 1000, kwa sababu kanisa kama hizo hapo waga zinafika idadi ya watu 1000.
Hao watu wakiamua kufanya harambee hata mara moja kwa mwezi, ndugu yangu, unataka kuniambia baada ya mwaka hawezi wakajenga kanisa yao? Hii 50 million hii ambayo sasa wamepewa hii hapa, wewe unadhani kuna watoto wangapi hapa hata hawajaenda shule? Hata ambao wako children's home ama hata ambao wako wapi? Yatima, walemavu, sio kina nani wale watoto tu yani. Wewe unadhani tunao wangapi? Mimi ninapata request nyingi, request nyingi kila siku hapa. Dabeli, tunaomba utusaidie. Dabeli, tunaomba hata ya kujaza gas, tunaomba hata sio ya kununua kuni ya kupikia watoto, tunaomba mpaka wewe mwenyewe unashangaa vipi. Ukifika pale na hata salad tu 20 liters wanafurahia sana, kitu cha 3400 sio 4500. Serikali kama ingekuwa inatoa hata 100,000 kwenye hiyo milioni 50, ndugu yangu, wewe unadhani ni watoto wangapi watakuwa wamesaidika? Eh? Nyie angalieni maisha ambayo watu wanaishi vijijini kiukweli. Bado tunaishi, imagine tuna hospitali za serikali na sio moja ama mbili ama tatu, zote ambazo unazijua. Unaenda hospitali unaambiwa hii ugonjwa sawa, poa, tumesha kuangalia, tumesha kucheck, tumepata ABCD, lakini sasa ubaya hatuna nini, madawa hapa. Sasa hii inabidi ukanunue nje. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Hii pesa inaweza ikafanya kitu kingine na kikawasaidia kabisa. Saidieni watu ambao hawana uwezo, sio watu ambao wanaweza wakajisaidia. Kanisa ina uwezo wa kujisaidia kiukweli. But swali langu linabaki pale pale. 50 million. 50 million inatoka wapi? Kwenye hii video mimi nataka niwaongeleshe hawa viongozi ambao wanamzunguka William. Najua William sio mtu wa kupewa advice, inabidi tuamini kitu ambacho tumekuwa tukiambiwa, kwa sababu ndo kitu ambacho waga kinaonekana kwamba Ruto sio mtu wa kumpa mawaidha kwamba sasa mkubwa, sisi tulikuwa tunaona tuifanye hivi na hivi na hivi. Ruto ana wafanyikazi ambao yeye ndo anawapanga kitu cha kufanya, kitu cha kusema na namna ya kwenda. Yani kabisa ukienda kinyume na anachotaka inakuwa umewasha tena vita nyingine ambayo huwezi ukamaliza. Umenipata eh? Sasa Mr. President, unapotoa 50 million unataka mwananchi ambaye anahangaika na vile vitu vidogo vidogo mtaani ambavyo kila siku anakulilia urekebishe, unataka aone picha gani? Before niendelee, kindly subscribe. Kwa mgeni ambaye tunakutana for the first time, mara ya kwanza, kindly subscribe. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa ndugu zangu ambao huwaga wanashare mwishoni mwa video, huwa ni njia nyingine ya kunisupport. And mimi huwaga nashukuru sana. Shukrani za dhati zikufikie popote pale ulipo. Lakini cha tatu na muhimu pia, make sure una like the video. Ukilike video hii hapa pia utakuwa umenisupport big time. Now, kitu cha kwanza ambacho huwa mtu anaona, mtu kama president anatoa hiyo 50, and by the way, let me tell you hata before niendelee, do you know hii 50 million anaweza akaitoa bado na watu wakawa hata hawana shida, but mpaka watu wanaona anatoa 50 million na hawana shida, inamaanisha kuna namna anafanya kazi vizuri sana. Trust me, kama angekuwa anafanya kazi vizuri, hizi stories za sijui madawa ziko, sijui polisi ameua nani, sijui nini imekosekana wapi, sijui yani kama vitu vingekuwa vimenyooka tu. Sio kila kitu kinaweza kawa kimenyooka, lakini kama asilimia kubwa ya kazi ambayo anafanya ingekuwa inaonekana, niamini, hata akitoa inakuwa anafanyaga kazi vizuri, sisi ametusort mahospitali, ametushughulikia mabarabara, ma project ziko nyingi sana zinaendelea, hajatufinya kwenye taxes na nini, yani kuna namna amebalance. Ruto hajui kubalance. Anatoa 50 million na ni cash na anatangaza hapo. Anaitangaza hapo kwa sababu anajua hapa nikiweka wazi hapa kuna namna tayari mimi nishajitengenezea nafasi kwenye kanisa hii hapa. Siku nyingine hata nikirejea tena kwa rais, mbona kama huwezi utamfukuzaje mtu ambaye amekupa 50 million? Huwezi, hata kama anapiga siasa. Yaani hata akiamua kutusi wengine inakuwa ndo hivyo. And kanisa siku hizi imekuwa kama ndo hivyo platform ya kufanya hivyo vitu. And before niendelee, nina matangazo hapa and kwa ndugu zangu ambao wako Washington DC Marekani, nina good news. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu.
Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Halo, kwa hiyo kwa wewe ambaye sasa hivi bwana umeenda kuhustle huko Washington DC, Marekani, and kuna muda bwana wewe una miss vibe la nyumbani, usikuwe na wasiwasi kwa sababu Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira mazuri sana ya nyumbani na kukumbusha bwana nyumbani kwa vitu hivi vitatu muhimu kabisa ambavyo hauwezi ukavipata huko kokote, si ndio? Sasa pale vyakula vya nyumbani vipo ndugu yangu, yani usikuwe na wasiwasi, vinywaji vya nyumbani vipo. Ehe, sasa kuna pia mziki wa nyumbani. Unajua hakuna kitu kizuri kama mmeenda sehemu ukakutana na watu wa nyumbani, sasa mnaongea lugha moja, oda unapiga tena kwa lugha ya nyumbani Kiswahili. Sasa bwana, mimi nataka nini? Mboga. Mboga gani? Hiyo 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 ya kienyeji ambayo mmeweka maziwa hiyo, unaletewa pale eh? Nataka samaki nzuri, nataka nyama nzuri, unakuja unakula wanakuwekea masamido, wanakuwekea maprince Indah pale wanakuwekea kina nani jamani, Ken wa Maria wale wanakuwekea wasanii wengi wa huku nyumbani, unawekewa, unasikiliza, yani wewe mwenyewe unakuja hata unajisahau kwamba jamani niko wapi tena. Unatoka nje na unagundua ah, jamani tena niko nchi ya yenyewe, lakini vibe umepewa ya nyumbani. Kwa sometimes hata weekend ukiwa na watoto wako unataka kutoka nje, unataka kwenda kurelax kidogo, usikuwe na wasiwasi ndugu yangu, Serengeti Restaurant and Lounge Washington DC pale Marekani na mitaa yote ambayo inazunguka jamani, inakufanyia kazi inakuwa rahisi sana bana. Huyu ina stress nyingi za nyumbani, labda we simu tu, mengine yanaendelea bana. Usitoke Marekani kuja kukula samaki huku hustle vizuri, tafuta hela, yani huku unakuja tu kutembea na investment kidogo nini, mambo ya vibe ya nyumbani ukimiss, ingia pale Serengeti Restaurant and Lounge and everything will be okay. Kuna mtu aliniuliza napataje pale kazi. Ah, okay. Wewe fika pale kwanza. Yani sasa utaniuliza vipi kama hujaenda? Hebu fika pale kwanza waona kitu ambacho kinafanyika pale. Kula kwanza tuone kama kabisa unaitambua nini. Alafu from hapo ndo tunaweza tukaongea. Kwa sababu sasa si ndugu yetu huko Kenya. I mean umetoka Kenya na unataka kazi pale, there is no problem. Bado tunaweza tukaongea na tukatafuta nafasi na tukaona tunafanyaje, then everything is gonna be alright. Sasa turudi hapa kwa Ruto. Ruto anapotoa kiasi kama cha milioni 50 kwa kanisa, kitu cha kwanza ambacho kinaonekana ni political exploitation or self promotion. Acha nielezee hapa kidogo. People worry that such donations are used to win political favors or votes rather than altruism. The church or the setting becomes a platform for exposure. Na mi hii hapa nimeisema toka sijui lini bwana, tunaanza hii channel, mimi nimekuwa nikiimba hii na nitarudia tu, haina noma. Nikikupea 50 million wewe kama bishop, niamini, siku yoyote mi nataka kuja kupiga siasa nitakuja. Why? Number one, ready made crowd. Si, yani mimi silipi crowd, wewe tayari una namna ya kucontrol hiyo crowd, so mi nitadeal na wewe, wewe kama wewe nitadeal na wewe kwa sababu najua watu wanakuelewa, wanakutii, watakuja hapo. So inakuwa platform. Alafu sasa hakuna kitu kibaya kama kanisa kutumika kama platform ya kupiga siasa, ya kutangaza vitu vya kwako. Unakuta kanisa 90% ambacho kimetrend huko nje ni namna ambavyo alikuwa ameshambulia mtu mwingine huko, sio mambo tena ya Mungu. Huko ndo tunaelekea. There is concern that leaders are trying to align themselves with religious institution to build credibility or moral authority. Kuna picha fulani ambayo inatengenezwa sasa hivi kwamba Ruto yule Mkristo kabisa huyu, hujawahi kumuona anaingia kanisani, hujawahi kumuona kabisa, anajenga makanisa, anafanya nini. Kuna vitu fulani kama vinatengenezwa ili mwananchi wa kawaida aone kama kweli huyu jamaa mtu msafi, umeona amejenga kanisa. Kuna pictures zinatengenezwa, lakini deep down tunajua vizuri kitu ambacho wanataka. Umeelewa? Unajua akiingia kama kwa mfano constituency yangu inaitwa Ugunja constituency, akiingia sehemu kama ile ndugu yangu, akiingia sehemu kama ile watu 1000 ni wengi, sio wachache, watu 1000. Na anajua hata pastor atasema huyu amewasaidia kujenga kanisa. Sasa huyu inabidi tumsupport. Akikupa 50 million, jua tu amekwambia but indirect kwamba mimi nataka support ya hawa watu. Sasa wewe umechukua milioni 50, unakosaje kumsupport? I make sense. And najua kuna bishop au hata mtumishi wa Mungu ananiangalia sasa hivi ananiambia, Double J, wewe unajua 50 million wewe. I understand, but again, hiyo 50 million bado mnaweza mkaipata though kwa ndani ya kipindi fulani, yani sio eti mara moja papi ishapatikana kama alivyotoa. So kitu kisiwaambie inaweza ikawashinda kupata, yani kama mkijipanga vizuri tu inaweza ikafanikiwa. Sasa isikue bwana hela za rais zinafanya mnasahau vitu ambavyo vinatakiwa, kwa sababu sasa sisi hata we expect hawa watumishi wa Mungu pia watusaidie kusukuma vitu vingine. Kama kuna mambo mengine ambayo haiendi vizuri, wanatusaidia tu kusukuma tu, wanasema, wanakuwa na sauti. And a very big shout out kwa Catholic bishops kwa kutusaidia since day one. Tunaona wanatusukuma, wanatusaidia pia, wanasimama na sisi, wanasema jamani, serikali fanyeni hivi, acheni mambo mengi, fanyeni hivi, bla bla bla. Then at least tunaona support yao. Number two, ethical concerns ama church state boundaries. Acha nielezee hii. Religious leaders and institutions sometimes reject the donation because they believe accepting the compromises neutrality of the church or, in bracket, a religious space in politics. It introduces risk of politicizing worship spaces. I think hiyo imejieleza, si ndio? Then some argue it violates legal or religious rules about public fundraising or public donation ethics, e.g. permits needed for fundraising or church directives disallowing certain political engagements. Yani in short, kitu ambacho kipo hapa ni kwamba hiyo kuna connection huaga wanajaribu kufanya hapa ya state church. Sasa inakuwa kama kitu kimoja, yani inakuwa kama kitu kimoja in that, yani ni kama mtu na msaidizi wake, ni kama yani church ni watu wa serikali, sio kama unanielewa. Church ni watu wa serikali. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi vya serikali ambavyo hapa vinakuwa wana support. Ni connection ambao wanajaribu kutengeneza hapa. Yani hakuna boundary, there is no way. Na mimi nishasema utapewa 50 million na at the same time uone kitu kibaya uongee, hautaongea. Kuna namna tayari ashakuweka kwenye box. Kuna namna sasa huwezi tena ukajitetea. Kuna namna huwezi ukatetea mtu mwingine. Upo pale tu kwenye hiyo box. Inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu, vitu kama hivyo kufanyika. Ruto hata ati permit ya kufanya nini, ya kutoa 50 million hawezi. And what's funny ni Ruto mwenyewe tu ambao mnamjua. Ruto kuna kipindi yeye mwenyewe ashaisema, hey, watu wasifanye fundraisers kwa kanisa, watu wasitoe pesa nini nini. Yeye mwenyewe alikuja akageuza akasema, yeye wewe kwendeni huko, mimi natoa pesa. Then number 3 ni transparency and source of funds. Hii hapa kila mtu anajua and inajieleza. Citizens ask, where did the money come from? Public funds or private wealth? If public, then using public money and donation may seem unfair. That's the truth. Umenipata? Sasa ukipeana 50 million sehemu fulani huko, then sehemu zingine vipi? Kwa sababu mtu atakwambia hata sisi tunalipaga tax, hata sisi utuletee.
Mnipate? But again, private wealth. Nani anaweza akaingia kwenye apartment yake na achukue rent ya mwezi apeane 50 million? Wewe unajua 50 million ni nyingi, sio kidogo vile. Yaani sisi kwetu sisi ni nyingi sana hiyo. There is suspicion that such large donations may be tied to corruption, misuse of public funds, or money laundering. Mnipata, eh? And this is happening. Watu kuchukua pesa, watu kuiba pesa inatumika kwenye njia hizi hapa. Kiukweli huwezi ukaniambia mimi napenda kujenga kanisa mimi si Uongo hatupendi. Tunajua hapo lazima tuulize maswali. Number 4 ni prioritization and opportunity cost. Many argue that at a time when people are suffering, sasa hapo kuna high cost of living, economic hardship, high taxes, poor public services na vitu kama hivyo. So instead of donating to a church, unapata, the president should focus on restoring or improving essential services. Kuna health, education, infrastructure, etc. Kwanza kuna kitu kibaya kama wewe una donate 50 million na kuna barabara hiyo mtaa haipitiki. Hakuna kitu kibaya kama hiyo. Kwanza wanakuonaga wewe, tuchezee tu. Tuchezee tu wewe yani. Yaani unatupia 50 million na hii barabara inakaa hivi. So vitu kama hivyo huwaga haviingiani. Sometimes ni vizuri, unajua there is no way. Wacha nikupe mfano mzuri tu, mfano mzuri, mfano mzuri. Yaani hata wewe ukiingia sehemu afu unaona kabisa watu wako njaa, then unafika na pombe. Sasa hiyo wewe, sasa hiyo ni kazi gani unafanya? So unataka sisi tufurahie la umetuletea pombe, si ndio? Sisi tuko njaa. Tuko njaa. Yaani kuna kitu unafaa kufanya lakini haujafanya, unafanya kitu kingine. Umenipata, eh? The donation is seen by some as a distraction or a PR move when bigger, more pressing issues, corruption, debt, unemployment, blah, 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 remain unresolved. Inakuwa kama mchezo, ni game unajaribu kuwachezea. Umenipata, eh? Na hivi vitu mimi nawaambiaga ili viwe vinaingia kwenye vichwa vyenu, wale ambao wako mashinani, wako mtaa ama wako sehemu gani. Before uone kabisa 50 million nini nini, fikiriaga hivi vitu ambavyo unavizungumzia hapa. Anapoitoa hiyo 50, mwangalie. Jua mission yake ni gani hapo. Anatoa 50 million ndo nini ifanyike? Mbona kama haieleweki? Number 5, kuna legal and regulatory issues. There may be laws or pending bills that regulate public fundraising appeals, political donations, or the role of politicians in church or religious spaces. Violating them can bring legal or ethical issue, but they don't care. So utawapeleka wapi? But again, some believe that the practice may undermine rules about separation of religion and state functions. Unipata? Then kuna sasa public distrust and credibility. Angalieni, because of past promises that were not fulfilled or widespread perception of corruption, people may doubt the sincerity of the donation. They may think it's symbolic rather than a genuine solution to people's problem. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Sijui kama watu wananipata vizuri. Wanaangalia hivi nyuma, hawa washaikuwa wezi hawa. Hawa washaikuwa wezi. Lakini sasa kwani wao wametoa pesa wapi hawa? Hii wanatoa wapi? Haya. Number 7, kuna fairness and equality concern. Maswali yataanza kuja hapa. Why a particular church or ministry and not others? Kama makanisa ni mengi. Kama unataka kusupport makanisa, sema bana, hii hapa ni ya makanisa hii. Unaendaga huko kufanya nini ndio uonekane kwamba mzuri huyo. Mimi hata sometimes nashangaa. Huyu, yani hii Kenya, hii nchi yetu hii. Yani mimi sometimes waga nashangaa sana sana. Mbona kanisa fulani na mbona isikue huku? Mbona inakuwa huko? Lazima pia hiyo iangaliwe. Lazima iangaliwe kwa sababu sasa hapa kuna urafiki, kuna nini, yani unequal treatment tu, yani kuna namna inaonekana sehemu. Also, citizens might feel if the money is using is public resources, it should benefit all.
Yani kama hii hela hii hapa ni ya kila mtu, basi kila mtu anatakiwa kufanya nini? Kila mtu anatakiwa kuenjoy, kila mtu anatakiwa kupata. But huwezi uka. And I've been talking about this, inaitwaje hii hapa? Hii empowerment program ambayo wanakuaga nayo hawa watu. Hii empowerment programs, I mean program ni ya constituencies ambazo kuna UDA MPs only. UDA MPs, na nowadays I think wanaichanganya na ODM. Then wanazungumzia umoja na kuna wabunge wengine ambao hawawa support, but again si mwisho siku kuna wananchi, or kuna wananchi. Sasa unaweza ukawa humpendi kiongozi lakini kuna mwananchi. Hapo sasa ndo unasikiaga ugomvi umetoka. Oh, sisi watu wa sehemu fulani hatusaidiwi na serikali. Alafu serikali wenyewe viongozi wanakuambia ndo sasa tupeleke vitu huko na nyie pia mnatakiwa kusupport serikali. Ai, sasa unashangaa sasa ndo mambo gani hayo? Haya, sasa kama mngekuwa mnapeleka huko na wao ndo wanatoaga tax, hao wengine wanatoaga tax poa tu. Mimi naona kama inaweza kuwa sawa. Yeah, kama mpeleki sehemu zingine basi waache kutoa tax, basi tuone tutaishi vipi. Sababu there is no way utapeleka vitu huko ukisema jamani wale wananisupport wale na wewe ni president ndugu yangu. Sasa si huko kwingine pia kuna watu ambao ni wananchi ambao wanalipa tax. Same tu na wale watu wengine. Viongozi yani viongozi sometimes wanatufanyianga mambo mabaya sana. Eti unakuta kiongozi hawezi kusupport sehemu fulani kwa sababu viongozi wa hiyo sehemu hawamsupport. It doesn't make sense. Nani hataki support? Hata ukiwapelekea watachukua at the end of the day waone enyewe president wetu huyu haelewani na viongozi wetu, lakini at the end of the day kuna namna vitu vinafanyika. Anyway, ndo kitu ambacho mimi naweza nikazungumza kwa sasa. Kwa hiyo niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Hizi hela ambazo zinatoka State House jamani, zinatoka wapi? Hizi pesa ambazo wanagawa gawa hizi zinatoka wapi? Ni wafanyabiashara sawa, tukatai, lakini mfanyabiashara gani? Unajua hiyo weekend tu ambayo imepita, Ruto katoa almost 60 million. Bro, 60 million is a lot of money. And this is someone who daily he has so many things to do. Anafanya kila siku tu, ana vitu vingi sana vya kufanya. Sasa hata sometimes unashangaa kwani huyu mtu anatumia pesa ngapi? Hiyo hata hatujazungumzia wabunge ambao wamempeleka, hatujazungumzia si na nini na nini na nini. Sometimes inashangaza, si ndio? But again, ndo namna mambo yalivyo. Watu wanagawa gawa pesa, sijui zinatoka wapi hizo pesa, wanazisafirisha tu. Na hata mabenki sijui ni kama wana mabenki zao, hawa wanatoaga pesa wapi jamani? Anyway, mambo ni kama hayo. Niliambiwa wana cash, wengine wanasema ni kama wanatengenezaga pesa zenyewe. So hatuwezi jua jamani. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.